But again, a lot of people wanna praise Gabriela, saying that she is a clean lady. Hiyo haimaanishi ati oh, aende na makosa yenye amefanya. This is so wrong in our community ama in our society kufanya vitu kama hizi. So siku hizi mtu akiwa na ring light kwa nyumba, vitu anafanya behind the scenes ni worse than mtu mwenye tunajua. Many people are still doing these things, ni venye tu hawajapatikana. Many young people wanafanya hizi vitu kwa nyumba zao. It's high time pia young people wache kuchase pesa ya haraka, cause hakunanga pesa ya haraka yenye haina ubaya. At the end of the day tu utakuja kupatikana siku moja hizo content zako zenye uwanga una create chini ya maji. Gabriela is not the first one kufanya hizi vitu, and majority of the young people still wanafanya hizi vitu chini ya maji, but at the end of the day zitakuja kulipuka, wengine watajinyonga. Achana na watu kama Sherly Gabriela, maybe wako na ile roho ya simba, so vitu kama hizi maybe haziwa concern, but at the end of the day, hata kama haikuumi for now, time tu utakuwa peke yako somewhere ukiimagine you are uchi iko huko nje, kila mtu ameona, itaanza kukuuma. And also ukianza ku picture how your children wataanza kukuona in future, itakuwa affect sana. So hii ni kitu itakuwa so permanent kwa your head to the extent that hautawahi sahau easily. So it's high time our young men and women in this society, in this modern era, manze, wachunge vitu wanafanya, cause unaweza trend and unaweza haribu your life hivyo. Cause for example, Sherly Gabriela, all big companies zenye zinajirespect wakisikia their names ziko attached kwa influencer anafanya shughuli kama hizi, automatically hiyo contract itaisha between yeye na hizo companies, cause hakuna company yoyote serious hii Kenya, unless ni company ya kuuza vitu zingine, but hakuna company yoyote serious itakuchukua uwa advertise vitu za maana yet you are doing this kind of content. So itakuwa mbaya, itakuwa mbaya sana.